Yeye ni mwanaume na mimi ni mtoto wa Kiislamu, haviwezi vikanisumbua kwa sababu kuoa lazima, unaona, maana sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake wote wanaume wetu wa Kiislamu. Unaona, lakini mwanaume anatakiwa awe na kipato. Yeye kipato anacho. Kwa hata akiongeza mwanamke mwingine ili mradi tu asiwe anapendelea upande mmoja, ndio kawaida yetu. Lakini sema tu ndio hivyo, mimi ni Muislamu na yeye ni Mkristo. Tuna utofauti. Takuwepo.
Okay.
Takuwepo. Na mtaniona tu nitakavyokuwa tuna shosho kwa sababu yule ni mtoto wangu, kijana wangu, nampenda. Na yule mimi mama yake, rafiki yangu, ndugu yangu, kwa mimi lazima kwanza niwe pale. Nitakuwepo na nitakuwa na raha zote.
Labda kuna masale sijui manini.
Sijajua. Sijajua kuhusu hicho. Lakini kuhusu hiyo siku kama itakuwepo na mimi nitakuwepo mimi na mwanangu.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni Drama TV Online hapa ni nyumbani. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ila kinumanoma, lakini niko na mlembo pembeni yangu. Nadhani ni sio mgeni kwa macho ya watu, lakini ni mgeni ndani ya Drama TV Online. Tutaendelea kupiga naye story moja mbili tatu. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili upate kile ambacho nimekuletea. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe mara nyingi sana, pia like, comment na ushare kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani. Habari?
Nzuri.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Labda nadhani ni sio mgeni ila ni mwenyeji. Unaweza ukajitambulisha mwenyewe?
Naitwa Hadija. Mama, sasa hivi mimi natumia jina la Mama Welo.
Mama Welo. Mama Welo, sasa hivi unajishughulisha?
Sina kazi yoyote, nina kazi tu ya kumwangalia mtoto wangu muda wote.
Okay. Maybe labda hakuna chochote ambacho kinakufanya wewe ujipushi mpaka sasa hivi. Labda una nani ambaye anakupushi sana kwa sasa?
Ni mume wangu.
Ni mume wako. Okay, labda hujafikiria kufanya chochote au bado una mafikirio hayo? Ungependa ufanye nini?
Mafikirio ninayo, lakini sasa hivi bado naridhika na kile ambacho nakipata. Kile kidogo ambacho nakipata bado kinaniridhisha.
Okay, nadhani tuzungumzie kuhusiana na swala la mume wako kwanza. Mume wako alikuja kutoka Dar es Salaam, alikuja na show, nadhani wengi waliona, lakini hatukukuona pale. Unaweza ukatuambia kidogo kwa sababu gani au kufika?
Sio kila kitu ambacho atakifanya mimi nitakuwepo.
Okay.
Tena mimi siku ile nilikuwa naumwa. Yaani kipindi kile kwanza nilikuwa naumwa. Mtoto naye alikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa sana. Okay, pole sana.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye kipindi cha shida. Japokuwa raha ilikuwepo kwa upande wake, lakini huku nyumbani kwetu mimi na mtoto wangu tulikuwa na matatizo. Unaona? Tulimuona siku ile ile maana alifika nyumbani kuja kutuona.
Labda upokeaji wake kwako ulikuwaje? Yaani ujio wake kwako ulikuwaje?
Nilifurahia tu kwa sababu aje kukaa na watoto wake pamoja, maana walikuwa washamisi sana.
Okay. Baadhi ya watu wengi walisema oh, aji kwa sababu labda hana maelewano mazuri na mume wake, au watu unaweza ukawaambia nini?
Hamna, sio hivyo. Mimi sio kila kitu ambacho atakifanya mimi niwepo, unaona. Mambo mengine yanatakiwa ni ayafanye huko kwa sababu ukiangalia siku hizi kwanza, yaani watu wengi wanaweza kusema hivyo kwa sababu hawanioni tena nikiwa naye muda mwingi. Kwa hiyo natakiwa kwanza kidogo kwanza niwe kwanza najishughulisha kwanza na mambo mengine. Sio kila kitu ambacho nitakuwa nakifanya mpaka arekodi au aposti mtandaoni, sijui tulikuwa naye na nini, hapana.
Lakini unawezaje utayazungumziaje hata kidogo tu mafanikio yake mpaka sasa hivi?
Mafanikio yake ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu kila mtu sasa hivi anaridhika.
Labda kulingana na ile situation aliyoenda na yani tuseme aliondoka na Dogo Zuu akarudi naye, wewe kwako ilikuwaje kwa upande wako?
Ni jambo la kawaida tu kwa sababu yule mimi ni mtu wake wa kazi, na kama anavyosema sijui kama ni mke wake mwingine, unaona hata kitambaa naye ni wakati wake, unaona ni wakati wake, acha tu afanye hivyo.
Mwanaume yani mwanaume akiamua kitu chake hata ufanyeje hawezi akakusikiliza. Lakini ambacho tu utakuwa unazingatia mwanamke ni kile ambacho yeye mume wako kama anakujali. Unaona mwanaume anaweza kufanya hivyo vitu lakini na anakuwa anajali wanawake wake zake ambao ako nao ndani, unaona.
Okay.
Kwa hivyo lakini hiyo inakuwa ni vizuri, lakini mwanaume ambaye anakuwa anafanya vitu kama hivyo na mwanamke mwingine afu familia yake ndani inakuwa inahangaika, hiyo ni kitu kibaya sana, naye inakuwa ni picha mbaya. Lakini anafanya vyote vile lakini familia yake ipo vizuri na anaijali, anaihangaikia. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu.
Labda huwa mnakaa mnapiga story na mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, maana wewe ndo mke ambaye tunakujua ni wa mwisho. Labda kuna story zingine kwamba ataongezeka mwingine.
Yeye ni mwanaume na mimi ni mtoto wa Kiislamu, hawezi vikanisumbua kwa sababu kuoa lazima, unaona, maana sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake wote wanaume wetu wa Kiislamu, unaona. Lakini mwanaume anatakiwa awe na kipato, yeye kipato anacho. Kwa hiyo hata akiongeza mwanamke mwingine ili mradi tu asiwe anapendelea upande mmoja, ndio kawaida yetu. Lakini sema tu ndio hivyo, mimi ni Muislamu na yeye ni Mkristo. Tuna tofauti hapo.
Vipi kuhusiana na wake wenzako, mko nao sawa?
Wale ni marafiki zangu.
Okay. Hakuna changamoto zozote ambazo mnazipitia?
Hakuna changamoto yoyote ile, unaona. Mimi wale ni familia, wale mimi ni ndugu kabisa. Ni lazima mimi niwe nao vizuri kwa sababu mimi sina mtoto na mtoto wa kiume. Kwa sababu mimi nikiwa nao vibaya, huyu mtoto wangu ipo siku atahitaji kwenda kule kuwaona ndugu zake, lakini kwa sababu mimi nikiwa na siongee na wale watu, mimi mtoto wangu naye nitakuwa namwekea mipaka kwenda kule. Yaani sitakuwa nakubali. Sasa hivi nitakuwa najenga uhasama mtoto wangu na ndugu zake. Kwa natakiwa mimi niongee nao ili mwanangu kule awe huru, awe akifika kule yaani anajihisi tu yupo kwao kabisa, unaona. Kwa ndio maana mimi huwaga natengeneza na wale wanani wa kiume urafiki, sababu aje kunilea mtoto wangu mimi vizuri kwa roho moja.
Vizuri. Tukirudi hapa ni kwamba bi mkubwa wako amezaa kwa tunavyosikia, lakini ipo wazi hivyo. Utalizungumziaje kidogo hilo swala?
Bi mkubwa wangu mimi sasa hivi ni mzazi. Tumefurahi tu ametuongezea mtoto mwingine, kidume kingine. Kwa sasa hivi mimi siwezi nikaonewa tena hapa maana na vidume vinne.
Kwa upande wako wewe, labda tutegemee nini kwako?
Kuhusu jamani.
Kuongeza mwenzako wewe anakimbiza hivyo, yuko na watatu, lakini wewe bado ameshakuwa yule, anahitaji mdogo wake na aanze kucheza cheza naye hapo.
Hapana, hajakuwa bado ni mtoto.
Ni mtoto yule kabisa. Tutegemee mda gani sasa? Umri unakuacha, wewe ushakuwa mama na mama ni step by step, na wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo utatoka hapa unaingia hapa. Tutegemee nini?
Hapana, kwa sasa hivi bado, ila Mungu akitaka
Kwa nini bado yani?
bado tu, mtoto ni mdogo, anatakiwa yule awe peke yake kwanza kwa sasa hivi.
Sema tu kweli, kwa sababu masuala ya mtoto kuwa mdogo, yule ni mtoto ambaye anastahili kunani. Maana tukiangalia bi mkubwa wako sasa hivi ana watatu. Lakini wewe na mwenzako bado mna stay na mmoja. Tunahitaji na sisi tujifunge vibwebwe tucheze mchiriku na watoto wenu wa pili.
Kila mtu ana mipango yake. Yule ni bi mkubwa, yule ni lazima awe kwanza na nani. Anatuzidi si watoto. Unaona, kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo umejipangaje na kumtoa mtoto siku ya kumtoa nje? Maana tunachokitegemea itakuwa ni shamra shamra, msanii wetu anatoka na vibe la kutosha. Tukutegemeeje wewe
Mimi
kwenye sherehe ya mtoto wako mwingine?
nitakuwepo.
Okay.
Nitakuwepo. Na mtaniona tu nitakavyokuwa tu na shosho kwa sababu yule ni mtoto wangu, kijana wangu, nampenda. Na yule mimi mama yake, rafiki yangu, ndugu yangu, kwa mimi lazima kwanza niwe pale. Nitakuwepo na nitakuwa na raha zote.
Labda kuna masale sijui manini.
Sijajua. Sijajua kuhusu hicho. Lakini kuhusu hiyo siku kama itakuwepo, na mimi nitakuwepo mimi na mwanangu.
Labda unamwambia nini huyo mtoto ambaye amekuja? Kuna neno tu lile la kutoka moyoni kama mama.
Nampenda.
Nitamlea. Na ninampenda siku zote zile za maisha yangu na maisha yake yeye. Na nitamlea tu vile kama ninavyomlea hata kaka yake, kwa sababu mimi sasa hivi kaka yake yani anakuga ni mama yangu, yani anamwambiaga mama yake, wewe sio mama yangu, mimi mama yangu ni mama Welo.
Okay.
Kwa wale ni watoto wangu na nitawalea, yani yeye naye mpaka hakikisha yeye ananiita mimi mama yake. Nataka mama yake watoto wote nimnyang'anye.
Sasa utambakiza mwenzako na nini wakati na sisi tunategemea kwako?
Hamna, mimi wale watoto wangu nataka wote mimi niishi nao.
Okay, labda una neno gani la mwisho ambalo unaweza ukatuambia mashabiki wa Drama TV lakini pia mashabiki wako?
Nawapenda. Tuzidi kuombeana Mungu tutakuwa pamoja kwa kila kitu. Bye.
Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukawaambia ambacho kitawafanya mama huyo?
Hamna, sina mengi. Na sina jambo lingine la kuwaambia.
Nadhani inaisha kama hivyo. Ulikuwa na mimi Jigro Regina, nilikuwa na Mama Willow. Tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Hii ni Drama TV Online, hapa ni nyumbani. Bye bye.